Lakini wengi wenu mtakuwa hamfahamu. Nataka niseme moja tu linalomuhusu Dr. John Samuel Malecela. Bahati mbaya sana profesa, leo ulikuwa unampa Samuel ukubwa ambao hana. Ukawa unasema Profesa Samuel, Dr. Samuel, yeye anavimba hapo. Nikasema wewe bwana, degree yako itakuwa kama ya Msukuma. Anayemkusudia hapa ni John, sio wewe. Kwa hiyo kila ukisema Dr. Samuel, Samuel ananiambia unasikia? Mara ngapi hiyo? Nikamwambia bwana wewe haumo. Nataka niseme moja. Mzee John anakukabidhi hiki kijiti huku akiwa vizuri kichwani. Umri umekwenda lakini kichwani yuko vizuri. Mzee John amejaa msamaha. Wengi watashangaa kwa nini Lusinde yuko hapa leo. Miezi kama mitatu imepita, alinipigia simu saa 7. Nikiwa sijaongea naye miaka mingi sana. Lusinde, mheshimiwa mbunge, mimi Malecela. Nikamwambia mzee, shikamoo, marhaba. Nataka kesho saa 8 uje kwangu nyumbani Uzunguni. Kashtuka kidogo. Mzee ananiita kwake, akasema nitakwenda. Saa 8 nikaenda nyumbani kwa mzee. Nikakuta watu wengi sana pale sebuleni kwake. Akasema jamani, samahani sana, nimemuita mheshimiwa mbunge, nataka kuongea naye wawili tu. Nyinyi tusubirini hapa. Akasema karibu juu. Akatangulia kupandisha juu gorofani kwake, mimi namfuata nyuma. Tukafika juu, akasema kaa hapa kijana wangu. Akasema Lusinde, nimekuita kukwambia nimekusamehe, lakini nakuomba na wewe unisamehe. Nilijisikia kulengwa lengwa na machozi. Akasimama mzee akanikumbatia. Akasema nataka uendelee kuwa mwanangu kama zamani. Kidogo nikasita kumwambia na mimi nimekusamehe kwa sababu sikuliona kosa. Nikamwambia mzee, mimi napokea msamaha. Akasema sasa twende kwa watu. Nataka nikuonyeshe Nyagalu busara kubwa alionayo mzee. Tuliposhuka chini akasema unajua kwa nini sikuwashirikisha ninyi katika msamaha na Lusinde? Ni kwa sababu sikutaka muongo ajiinue aseme bila mimi wasingepatana, bila mimi tena mimi ndo nilikaa katikati. Anasema mtu ningeenda naye juu angetangulia kushuka afa angesema uff. Mngemuuliza vipi, anasema huko ilikuwa vita. Nilisimama katikati kuzuia, mzee hataka kumpa makofi Lusinde. Sasa ili hayo yasiwepo ndo nimepanda naye tuko hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mkiwasikia watu huku ndo wale waongo waliowakataa mzee. Tulikuwa wawili na watatu alikuwa Mungu. Unaweza kuona namna ambavyo Nyagalu unakabidhiwa kijiti na mtu mwenye hekima kubwa ya namna hiyo, kwamba wakati mwingine mnahitaji kupatana wawili mliokosana bila kushirikisha mtu, maana yule mtu ndo ataweka ya nyongeza. Kwa hiyo zilongwa nyingi sana na ane msaka malile tia mwana kwetu Nyagalu ase chokupela ushirikiano unokusachigwa.